Yo, tuko location hapa na hapa ni sehemu fulani hivi location juu ya ghorofa. Hii ni Makambako Cypher 4. Nipo na Mkwizu hapa ambaye ni producer, anaweza kaelezea ni kitu gani kimemfanya mpaka awe tena na moyo au nguvu ya kufanya cypher nyingine baada ya muda mrefu sana. Kaka Mkwizu, shwari kama kawa.
Shwari yaje? Kama kawaida mzee.
Cypher hii ikoje kwanza?
Saifa kali sana bro.
Nini ambacho umekiwaza kabla hata ya kusema kwamba oe tufanye cypher nyingine? Ni wazo la TGWAN au tu wewe uliamua kabla hata hajafika Makambako?
Siku zote ni huwa inakuwa ni wazo la TGWAN, kwa sababu TGWAN ni mtu ambaye Mungu amemjalia kipaji ambacho akiongea kitu kwa watu anasikilizwa.
Yeah.
Kwa hiyo alipofika tena kwa mara nyingine akaniambia, mwanangu, hebu tutoe Cypher namba 4. Mimi nilimsikiliza.
Cypher ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani kila cypher anapoenda walikuwa wanapungua watu. Hii ya nne sasa hii mambo yanakuwaje?
Kila kitu kipo na TGWAN kwa sababu mimi ni producer tu.
Yeah.
Mimi naambiwa mwanangu tunahitaji beat la watu kadhaa.
Yeah.
Kwa hiyo nitaambiwa tu na TGWAN, wa mwanangu, Cypher inayokuja tutafanya mchujo kama zilivyokuwa zingine, ili wanaobaki wabaki, wanaotoka watoke, au vipi? Kwa sababu kila kitu anacho yeye.
Tumetoka tulipokuwa, tumepiga hatua, tuko Sweet Sound. Niambie maisha ya studio mpya, rebo mpya kabisa, mambo yanaendaje huko studio na masaifa na mangoma mengine?
Sweet Sound I say iko moto sana. Ni studio kali sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata studio nzuri.
Yeah.
Wasanii wote inabidi washukuru sana hilo, kwa sababu tumepata studio ya kwetu ambayo tunaweza tukafanya kitu chochote tunachokitaka.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Ni tofauti na hapo awali, lakini kwa saizi tuna studio yetu, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Sweet Sound niongee mimi kama producer ambaye ndo tuseme mwenye studio, ni kwamba tunatoa muziki mzuri sana kama mnavyoona Cypher.
Yeah. Ndio. Muziki mzuri.
Hii ni mwanzo tu kwa huu mwaka, na huu mwaka nategemea kuwa tu tuna Cypher nyingi sana.
Yeah, yes.
Na kazi nyingi sana mtazisikia kutoka pale.
Niko na ndugu yetu Hyper Killer, Digo Digo, Makarapa, makofi mama, makofi. Oya, shwari ndugu yangu.
Nyama ya kwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa mara ya kwanza kwenye Cypher Digo Digo, kwanza imekuwaje kuwaje mpaka amekupata ameweka humu ndani?
Mi kuna sifa zote wanahusika ila huwa siingizi verse kwa sababu ambazo zinakuwa nje, si ndio?
Ehe.
Na kwa nini nimeingiza humu? Ni sifa ambayo tunataka yani iwe na utofauti tofauti na zile sifa za kwanza.
Yeah. Ndio.
Yes. Na kingine utajiuliza mwenyewe kwa nini sijachana, si ndio?
Ko sorry. Ehe.
Humu tumekuja kuonesha utofauti ili watu wakae tu kwamba huyu jamaa vipi? Muziki ameacha au inakuwa.
Ndo swali langu Digo Digo, baada ya Makambako Cypher tumtegemee tena kwenye mziki wa rap kama kawaida au abaki kwenye mapiano na uhyper tu?
Bro, mimi kwanza niseme mimi sifanyi rap tu. Mimi nafanya kila muziki wa biashara. Unajua muziki wa biashara?
Ndio nafahamu.
Yes, nafanya muziki wa biashara. Na tunaachia sio muda ngoma yetu na producer Mkwizu.
Ndio.
Yeah, Valentine nadhani. Watu wa mahaba mahaba utakuwepo mole.
Unafiki kidogo. Toka Digo Digo amekuwa hyper mpaka sasa kuna karangi amekapata kawa mweupe. Hii imekuwaje hii?
Ni utafutaji tu. Unajua wewe jiulize kwa nini kuna mtu anakuwa anakonda afu mwingine ananenepa. Kuna mwingine ananenepa, mwingine anakonda.
Kwa Makambako joto sio?
Makambako joto mwingi, afu pia siku ya nipo kweli Makambako ila muda mwingi nakuwa yani.
Asante mwanangu kumtisha. Ndugu yangu mwingine huyu hapa kabisa umeona kwenye Makambako Cypher 1, 2, 3 na hii hapa ni Cypher 4. Ndugu yangu Don 14.
Yes bro.
Kabla ya yote ndugu yangu, kwanza kuna sehemu nilifika nikasikia dude lako moja hivi linaitwa Peleka Moto. Hajawahi kutoka saizi mwaka wa pili. Nje na Cypher hizi kufanya, umejipangaje kuendelea na muziki wako kama kawaida?
Nashukuru kwanza bro kwa nafasi hii, nashukuru tena pia kwa uzima huu.
Ndio.
Tumeifanikisha hii saifa ya 4, lakini licha ya saifa zote zilizotoka, mwenyewe mtu kama Don 14 niko na kazi zangu ambazo niko kwanza naandaa EP bro.
Yeah. Yeah.
Ya kwa ajili ya introduction zaidi ya na hii Makambako Cypher kama ilivyo. Ndio kwamba ndio najulikana kwenye Makambako Cypher, lakini bado niko na nguvu yangu binafsi yani. Tupo kwa Blaza Mkwizu pale tunapika midundo na isi ndani ya mwaka huu yani kila kitu kitakuwa safi ndio bro.
Mwaka huu tunatoa mambo. Mimi hapa Don 14 sijamuona muda mrefu kidogo, japo nimemuona juzi juzi kuna sehemu anachana, siwezi kuisema, lakini nataka nijue miadarati, bangi, pombe kwa msanii wa rap inasaidia kitu gani, au kama ni mieyusho inaharibu kiasi gani?
Basi kila kitu chochote kile chenye Faida kina hasara pia, pia chenye hasara kina faida pia.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kwa wale watumiaji, yani labda aidha wabange au chochote kilevi aina yoyote ile, kwamba kuna faida ambayo anaweza kazipata na hasara pia, lakini ni kulingana tu na wakati ambao anatumia yeye kama yeye kulingana na starehe yake.
Style yako ya kumwaga kuchana kama hautaki hivi, hiyo style hiyo ndio unahisi itakutoa hiyo, au kuna muziki ambao unafanya nje na huo tena unaweza kutuongezea vitu vipya radha nini?
Na ni sahihi bro, kwa sababu mziki wa kujiacha na kurap labda na kudensi ni zile feelings tu, lakini upo mziki wa serious, upo mziki tofauti kabisa. Ni kwanza kitu ambacho napenda labda niwaambie ndugu zangu kwamba mimi ni trapper. Ya, tukiachana na rap rap rap, mimi ni trapper, yani trap mzuri kabisa. Kwa hiyo katikati ya EP yangu nahisi kuna trap nyingi sana pale wanangu watapenda.
Cha mwisho nitajie mkali mmoja nje na Doni sasa kwenye hii cypher, nje na Doni, nje nani ambaye ametisha? Mmoja tu.
Sitaki kumpendelea alafu sio kinyonge Dimax.
Dimax.
Ya, Dimax amenikosha.
Dimax mstari wake mmoja unasemaje?
Na Dimax kwanza kabla sijaimba mstari wake ni round yake ya kwanza. Ya, na round yake ya kwanza nafasi yake imeifanya vizuri. Ya, naipenda hiyo kitu. Sahi.
Asante ndugu yangu.
Haina shaka.
Nashukuru. Aisee bana, huyu ndiye ambaye mpya kabisa kwa mara ya kwanza namuona kwenye cypher ya 4, yani sijamuona ya kwanza, ya pili na ya tatu, na sijawahi kumuona kabisa kwenye hizi mambo, lakini kaniambia unanifuatilia utaniweza. Yo mamen, jina lako nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Dimax.
Dimaxi. Dimaxi, Daxi. Minywele hii vipi maunyama haya? Unaweza ukawa na nywele kama hii Makambako afu ikawa nzuri kiasi hichi?
Nadhani ni bahati, sijui ni nini, ila ni Mungu tu anaamua. Mimi situmii chochote kwenye hii nywele wala nini, wala kusema nagharamia kitu, kawaida tu.
Kwenye nywele situmii chochote, kwenye mwili wangu je natumia chochote?
Hii nywele hakuna chochote ninachotumia, mimi ndo nilivyo.
Kwa hiyo vibe ile ambayo uko nayo hapo unaruka vile nini ni mzuka wako tu.
Huo ni mzuka, sio shetani amenipanda wala nini.
Unahisi kwa nini yani umpata nafasi, yani wamekuamini wamekuwa kwenye cypher afu wewe mwana ukuwepo na kila mtu ana appreciate ambacho umekifanya? Unahisi ni kwa sababu gani?
Mimi ninachoona ni nafasi tu na muda haukuwa umefika, ndio maana sikuwepo.
Yeah.
Na kila mtu ana muda wake wa kuonekana. Then kama hivi wameniona mabro, ndugu zangu wa Magegele, kuna Don, kuna Station, kuna Bro Tima boy. Ndio hivyo tunaishi.
Mwendelezo sawa Dimax, sorry, mwendelezo wa Dimax baada ya hapa kwenye cypher tutegemee kitu gani? Maana tushakujua, tushakutambua kwamba wewe jamani mnoma sana.
Kuna vitu vingi nishafanya japo havijaja kwa watu, havijaonekana. Nadhani ni muda tu, tuseme ni hivyo tu kwamba muda ukufika na hujafika bado.
Ni muda.
Ukifika muda tutafanya vitu, ila sio mbali. Mungu akiamua hata kesho, kesho kutwa itakuwa.
Sasa Dimax nje na stare yake ya kufanya muziki, kitu gani kingine ambacho unapenda sana kutumia tumia, yani kinampa vibe nini? Unajua kila mtu ana kilevi chake.
Hapa bro nitakudanganya kwa sababu vitu vingine sio
Hata wanawake mwanangu.
wanawake sina vibe nao wala sio kitu yangu.
Yao yao.
Siwezi kuelezea kwa kweli.
Yao yao. Asante mwanangu.
Eh.
Yo I say ukizidiwa haimaanishi hautapona, ila utapona, ila cha moto utakiona. Niko na mwana huyu hapa mpya kabisa mwingine kwenye cypher Makambako. Shwari ndugu yangu.
Kama kawa.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Ventual, ila kwa kifupi wengi wanapenda kuniita Venture.
Venture.
Yeah.
Venture ni mpya kwenye cypher. Niambie, mara ya kwanza unapewa mwaliko kwenye cypher ya 4 na umesha kuziona za kwanza, za pili, za tatu zinatoka, ujisikiaje na uli attend vipi?
Asante. Kwanza kitu cha kwanza cha kuelewa ni kwamba kuwepo kwenye Makambako Cypher sio rahisi.
Ndio.
Nadhani hata vichwa ukivisikiliza vilivyopo vile sio rahisi.
Yeah, so rahisi kabisa.
Kwa hiyo ni moja kati ya nafasi ambayo nilikuwa naitamani muda mrefu, lakini muda na wakati cypher ya kwanza na ya pili ya tatu haukuwa sahihi kwangu. Nadhani hii ya nne ni muda na wakati sahihi kwangu. Kwa hiyo nilivyopata wito wa kuwepo kwenye cypher hii nilikuwa proud sana.
Tumenufaika na mradi sasa. Baada ya huu mradi, wewe kama wewe Venture, kitu gani ambacho unataka kutuandalia sisi sasa?
Vitu ni vingi. Kwanza naahidi baada ya cypher kutoka nafikiri naweza nikaachia ngoma 2 au 3.
Ndio moto.
Ni hatari.
Kumbe tuna vichwa vingi sana Makambako, hatutumii tu nafasi. Nafasi zimekuja hizi hapa. Niambie mwanao mmoja ambaye pia umemfahamu yuko kwenye cypher za nyuma, ila unaona huyu jamani mkali sana.
Ukiachana na TGWAN kuna huyu jamaa Owen Flow Killer.
Yeah.
Ni mmoja kati ambaye mimi napenda uandishi, hata ukisikiliza mistari yangu unaona ni uandishi ambao umepita. Owen Flow Killer anaandika.
Ndio. Anaandika sana. Kwa hiyo tuishi siku moja kuna kitu kitatokea sasa nje na cypher.
Alipingwi.
Alipingu, sisi tunashukuru sana sana.
Yo kijana Masutu huyu hapa station kabisa. Watu wanapenda vitonga japo watoki Iringa. Shwari kama kawaida.
Kama kawaida. Ya fresh.
Yaani sijui niseme bahati kwako, kila cypher na kuona ndugu yangu afu unatisha.
Yeah.
Maji gele moja niambie, lakini unajisikiaje kwa kwenye cypher hii hapa ya 4?
Da, najisikia poa sana kwa kuwa cypher ya nne kwanza imekuwa ya moto sana ukiachana na cypher zote tulizotangulia.
Ne.
Ila nashukuru sana cypher ya nne, unyamwezi umekuwa mwingi, watu wameua sana katika hii cypher ya nne.
Nani kafanya mpaka sasa hizi station kavaa koti la suti afu jeupe? Yaani imekuwaje kwaje?
Hapana, kulingana hata cypher yenyewe tulikuwa tumeshajiandaa kwamba cypher yenyewe inataka black and white, uwe wherever unavyovaa, uwe white white au black black.
Yeah.
Kwa mwenyewe anasema ndio nimefuata masharti na matakwa yanayotakiwa kuvaa.
Toka umeanza kufanya cypher mpaka sasa hizi, cypher zina manufaa gani kwako?
Yeah. Kwanza cypher zimenipanulia wigo sana kwa mafansi.
Yeah.
Mafansi wengi wengi walinijua kwa ngoma zangu nilizoanza before kabla ya cypher, ila cypher imekuja kunitanulia wigo. Inafikia stage naenda mpaka Mbeya huko Ilembula. Nasikia cypher, yani hata mtu akisikia kwamba wewe jamaa na wewe kumbe upo kwenye cypher, yani anakuwa tayari fans wangu, yani imenipa wigo wa mashabiki mkubwa sana.
Nani kwenye muziki wako ukimkumbuka tu ashaifanya mchango mkubwa sana mpaka unasema huyu brother au huyu madam alitisha sana?
Yeah. Alifanya mchango sana kwenye muziki wangu.
Yeah.
Nikizungumzia ni msanii mkubwa au yoyote.
Mtu yoyote hata kama sio msanii.
Hapo naweza nikasema kuna washikaji wengi sana. Sema ni wapo watu wengi, sema siwezi nikawabagua. Kwa mfano kuna Blaza Dedi aliyeimba Serikali Kuu ya Mizuka, ule mbraza wangu sana.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyewe kuna vitu shaka naye pale Sinza, kaniguza, kanikuza, kanikuza, kanipa madini kibao tu.
Asante mwanangu.
Yeah.
Haya, poa. Bwana, niko sasa na Nilan, mimi namfahamu kama Fati. Kwa mara ya kwanza kwenye cypher, kichwa kipya kabisa hiki hapa. Mistari yake ni mingi, lakini kuna mstari kasema siti zimeisha, kama unataka kupakatwa njoo nitakupakata utafika mjini. Shwari ndugu yangu.
Ay, kama kawa fresh kabisa.
Kama kawa. Wewe unahisi kuna ukweli wote kuhusu mtu kubebwa au kupakatwa ili aende mbele?
Inawezekana kama una nauli mzee, sio ni safari ndefu sana. Si, yani vitu vya ofa siku zote ni vya kupakatwa au vya kukalia. Na ndio ilivyo.
Kwanza hongera, umpendeza kidogo uliovaa nini.
Nashukuru sana.
Okay. Twende kwenye mradi sasa. Kwa mara kwanza nimekuona. Ilikuwaje kuwaje mpaka Nilan anashikiwa kwamba kuna cypher?
Mimi ninachoamini kwamba kuna watu wengi wanajua wanachofanya, na siku ambayo nacheki kuna mwanangu naye pia kwenye Cypher anaitwa Tima Boy. Alinipigia simu akaniambia kuna Cypher na brother Tigwa anataka watu ambao wanajua. Mimi naamini unajua mdogo wangu, twende kafanye kitu. Asikuona gere kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kwa muda mrefu.
Kwa muda mfupi hapa nyuma nimesikia dodoso kwamba kuna sehemu upo unafanya muziki, saizi wewe ni msanii ambaye kidogo una watu wako unafanya nao kazi. Kwa hiyo tutegemee kitu gani hapa baada ya hapa sasa hii cypher? Maana nafasi umpewa unatumiaje?
Yaani hapa tutegemee mabomu juu ya mabomu. Kazi zipo tayari zishaandaliwa. Ni tunasubiri muda wa kurelease tu, kuziachia na watu kusikia na kujua Nilan ni nani anafanya nini. So wategemee kazi nzuri. Yeah.
Hizi diss ambazo tunayo kwenye ngoma, kwenye masaifa tumediss sana. Baada ya muziki huu nje ya maisha kawaida tuko safi au ni hivi hivi?
Mimi ni mtu ambaye yani tukiachana swala muziki katika maisha ya kawaida mimi ni mtu peace na mtu sina ugomvi na mtu yoyote. Na ndio ninavyopenda kuishi. Lakini kwenye muziki napenda kutoa challenge na napenda kupokea challenge ili kunikumbusha na kumkumbusha mtu kwamba tunafanya nini na tutakiwa tuende wapi. Kwa hiyo DC sio ugomvi.
Kirafiki sasa, kwa sababu si hatudisi, tupo tu kwa ajili ya kufanya kitu kiwe vizuri. Kirafiki unaweza kuniambia nani Dax wa Makambako? Kirafiki. Kwa sababu sio kitu kibaya, kirafiki. Yeah.
Kirafiki mimi naweza kusema ni Owen, na pia ajiandae, namkumbusha kwamba kama alikuwa ajui basi atajua.
Yeah. Yeah.
So naomba awe tayari kwa sababu namtamani sana.
Mara ya mwisho nilikuwa na wewe mahali ambako shoot video ulikuwa ni mwana ambaye karibu na kwenye video upo pia.
Yeah.
Kwa kumbe na wewe ulikuwa unataka nafasi kwamba ipo siku na mimi nitakuja kuonyesha ambacho ninacho, si ndio?
Yaani Owen ni mwanangu sana.
Yeah.
Na pia alinipigia simu ile siku nikaja, mimi ni fashionista, ni designer, nikamdesign vizuri kama ndugu yangu na video nikaonekana.
Yeah.
Lakini anatakiwa ajue kwamba anachokifanya watu wengi wanatamani. Na mimi ni mmoja kati yao. Yaani mimi nina wivu ule ambao anachokifanya mimi nilikuwa nina wivu nacho.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo nafasi niliyopata ni nafasi ya kumuonyesha kwamba laiti ningekuwa mimi pia ningefanyaje. So nataka ajue kwamba kama anatafuta challenge, challenge namtafuta yeye. Na mimi ndo challenge, afu awe tayari.
Yeah, kwa basi kwa mashabiki pia kugee jukumu la wewe kuitoa Makambako kupeleka sehemu nyingine.
Hilo jukumu naomba nilipate mimi, na jukumu la kuelekeza wewe anatakiwa aende vipi naomba pia mniachie mimi. Nitamuelekeza kwa vina na mistari, tukutane kwenye ngoma.
Asante sana. Kitu kimoja sasa kwa bro ambaye ametisha huko ndani anaitwa TGWAN Mid South kabisa, Jogora Makambako, Wachanika. Kitu kimoja, neno moja la shukrani au maoni yoyote kwake.
Yani brother anatisha sana. Na ndio maana katika mstari wangu mmoja nimesema oya TGWAN to the top, kwa sababu ni mmoja kati ya watu wanaotisha. Yaani ukitaka kusikiza kuhusu bars, kuhusu mistari, kuhusu hip hop, hata umwe hata ndiko machinga atakwambia TGWAN, yani inaeleweka. Kwa hiyo TGWAN anatisha sana na pia anatu inspire, tuko chini lakini anatu inspire sana. So nachomuomba ni kwamba aendelee kufanya na aendelee kutu pull up kama hivi.
Starehe moja ya Fati nje na muziki wake. Kwa sababu wewe mtu fulani hivi.
Mimi ni kitu wanawake wanapenda.
Wanawake wanapenda.
Yaani mimi ni ile type ya ile material ambayo wanawake wanapenda kuiona na kuwa nayo.
Asante sana. Jamaa unatamba sana kwa zangu wewe. Eyo, hii ni mara ya pili sasa kumkuta huyu jamaa akiwa location ana shoot. Mara ya kwanza namfahamu nilimuona kwenye Makambako Cypher. Ilikuwa ngapi ile bwana?
Makambako Cypher ya pili.
Alikuwa na sauti kidogo, nikamuuliza akaniambia oh, mimi sijui Ankila. Kwanza sasa hizi umefika wapi ndugu yangu? Nje na Cypher sasa.
At least kuna hatua tumezipokea kutoka kwenye cypher ya kwanza, ya pili mpaka cypher ya tatu.
Yeah.
So nipo ambapo yani nipo ambapo sehemu ambayo jana sikuwepo hapo. Nimepiga hatua kiufupi.
Makambako Cypher kuanzia ya kwanza mpaka ya tatu ina mchango gani kwenye muziki wako wewe?
Nimepokelewa na watu wengi sana na pia walichokuwa na stajabu ni kwamba unajua katika cypher zote mimi ndo nilikuwa mdogo zaidi yao. So wakawa wanashangaa kwamba ni mdogo lakini kitu anachofanya ni hichi ni tofauti sana. So ile ikanipa watu wengi na ndo hao ambao mpaka sasa hivi wananisupport kwenye muziki na ndo mashabiki pia ambao wengine nimetoa kwenye cypher.
Nje na muziki ambao unaofanya, unafanya rap, niambie kitu gani kingine ambacho unafanya nje na muziki wako? Maana umri wako ukiangalia unasema ah, huyu dogo ametikasa atafanya kweli. Yaani nje na muziki unafanya kitu gani?
Ay bana, mimi kwanza mimi nauza viatu vya mtumba pamoja na begi za mtumba. Na goli langu bana liko jirani na uwanja wa Amani. Yeah, karibuni kwa wote mnaonitazama.
Karibuni kwa wote.
Yeah.
Kuna mwana amechana pale, mimi nimesikia mstari.
Yeah.
Unasema Tigo na kutoboa fresh tu, ila kuna jamaa mwenye virasta kama Bwana Dax.
Yeah.
Siwezi kuumia, siwezi kusikia hivyo wote. Una kitu gani cha kusema au?
Mimi sina rasta boy. Yeah, sina rasta.
Sawa, hiyo ni diss tu unasema kwamba una kitu gani cha kusema kwamba ametisha au vipi?
Yeah. Ni ametisha. Ni mwana na flow sana.
Ameflow sana.
Yeah.
Nani yule?
Anaitwa Nilan.
Nilan.
Ni Mnyamwezi sana, yeah.
Nilan nakumbuka mara ya mwisho Nilan alikuwa anakuvalisha kwenye Heaven Flow kama sikosei.
Heaven Flows, yeah.
Sasa anachana pia. Baada ya hii cypher kutoka, mradi wako kama mradi wako tutegemee lini?
Mwezi wa pili naachia mradi wangu.
Mwezi wa pili.
Tarehe za mwanzo kabisa.
Nani katisha kwenye cypher ambayo unasema huyu nampa 100?
Dai bana, nasema hicho ni kipengele inaonekana tunabagua watu. Sema nimevibe sana na verse za watu wengi la D-Max. Da noma.
Katisha.
Katisha sana.
Asa kamuli kaoni. Ana mahusiano kweli huyu?
Mimi sina dembo.
Mahusiano sio demu. Demu.
Yeah, mimi sina mahusiano. Labda mahusiano na mziki kwa sababu mimi na mziki tunapendana sana. Kama Vanessa na Rotimi.
Poa, bless up. Asante. Mimi hapa hata simpi nafasi ya kujitambulisha. TGWAN, Young Gun, Wagwan, Chanika, Togama, Dead South Kid. Afu huyu jamaa ndiye yule ambaye anafanya miradi mikubwa yote hapa mjini. Blaza, shikamoo blaza.
Ah, naipokea shikamoo. Sema shika na koko kama unaweza.
Naweza na kuishika lakini peleka mbele nini hiki gigi wanamjigi jigi.
Safi. Iona jigi.
Mimi sijazoea TGWAN kumuona kwenye mstari ya hivi yani. Imekuwaje kwaje round hii?
Yeah. Yeah, nahisi tu kama umenisikiza vizuri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mistari, mtu ambaye yuko baa kuna mstari wake, mtu ambaye yuko kanisani kuna mstari wake, hasla ambaye anahangaika mtaani kuna mstari wake, dogo anayetaka kutoka kimziki na kimafanikio ya maisha kuna mstari wake, mtu yote anaye hustle kuna mstari, mtu ambaye mapenzi yanamchanganya, kuna sehemu nimesema unapenda mimi mama, umeelewa? Mtu ambaye katika vitu vyetu hivi vipo sasa hivi ulimwengu wanawake ndo wameushikilia, rais wetu mwanamke pia. Hicho kitu mle ndani nimekiongelea kwa sababu tusije tuka underrate, hiyo ndo kitu ambayo dunia inakuelekea. Kwa tuwape nafasi ndugu zetu kwenye saifa kama hizi kazi za kiume tutazifanya wenyewe, lakini wao wakija pia na sisi tutawaruhusu. Yeah.
Kwa mara ya kwanza kwenye mchujo nilisha kumuona mwanamke mmoja around this, sijamuona kabisa hata kwenye mchujo hajakuwepo, kwa hiyo sijajua nafasi hazipo au hawajaonekana.
Hakuna mchujo umesahau tu, kulikuwa na wanawake wawili, alikuwa Vera afu alikuwepo na Fina the Truth, ambaye Vera wakati wa kushuti changamoto ilitokea, Fina changamoto ilitokea kabla hata ya kwenda kurekodi, japo kwenye mchujo alipita. Yeah.
Kwa sisi hapa ambacho tumekizoea TGWAN project ambayo akianza anamaliza ni Cypher tu. Kwa hiyo tutegemee Cypher nyingine tena au miradi yako?
Yani tukianza sasa hivi hatumalizi. Yani sasa hivi tukianza hatumalizi.
Mahusiano kwenye maisha yako yana mchango gani?
Mahusiano ukimaanisha nini?
Mahusiano ya kimapenzi, kama ni umeoa sijajua sasa, kama una mchumba tu yana mchango gani? Yaani yana nafasi gani kwenye vitu vyako vyote?
Nikiwa mimi napenda mwanamke ambaye ananipa tu amani yani ya moyo. Kuanzia ninavyomuona, muonekano wake, jinsi ambavyo anaishi na mimi na vitu vyote ambavyo nitakavyovifanya na mimi yeye akanirespond vizuri, huyo ndo mwanamke ambaye mimi naweza nikatulia naye.
Kitemi sasa, wewe unahisi unastahili kumiliki wanawake wangapi ambao utawahitaji?
Sasa siku hizi dunia iko faster kidogo. Mimi Mungu akinijalia napenda niwe hata na watoto hata zaidi ya 10. Wanawake siku hizi speed yao ya kuzaa iko chini sana. Kwa hiyo kama nikiona huyu anaenda taratibu, namuongezea mwenzie.
Unamuongezea mwenzie kwa makubaliano au tu?
Yeah. Makubaliano si ni mimi ndo baba. Mimi naangalia kama naweza kumraise mwenzake fresh, tunaenda mbele.
Turudi kwenye Cypher. Cha kwanza niseme hongera, mradi ni mkubwa, ila nimeona watu wamekuwa wengi sana wapya na waliokuwepo zamani wameongezeka.
Yeah.
Imekuwaje? Yani mlipata wapi wazo kwamba hata kama Cypher akizidi dakika 10 au dakika 8 tunatoa hivyo hivyo? Nini ambacho kimefanya mjiamini kiasi hichi?
Cypher ni street hustle.
Yeah.
Cypher ni kama underground hustle ya mtu ambaye anajikwamua kwenye muziki na vitu vingine. That's why kama ukiona watu wote ambao wanakuja kwenye cypher ni mara nyingi wao wanataka kusikilizwa na kusikika kwa maana ya kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni cypher ni moja ya element za kutambulisha utamaduni wa hip hop, it means atakayekuja kwenye cypher na yeye inabidi awe na muendelezo huo. Sasa mimi huwa napima tu kitu kidogo. Ndio maana unaona kuna watu ambao wana vitu vingi vingi huwezi kuwaona kwenye cypher.
Ndio.
Uandishi cha kwanza, jinsi unavyo vocal yako, vocal tone cha pili, vocal projection, rhyming pattern, rhyming scheme, muonekano safi, yani ukiwa hivi mtu anakuona kabisa this is hip hop, ndio tunachotaka sisi tukionyesha.
Yeah.
Top of the thing.
Top of the team. Mkwizu kutoka project ya kwanza mpaka ya sasa ni Mkwizu. Makambako producer ni mmoja tu au kwa nini Mkwizu kila siku?
Mkwizu ni producer wa hip hop.
Yeah.
Yeah, huwezi sikiza ngoma zake nyingi zilizotoka ni hip hop kuliko Bongo Flava.
Bongo Flava.
Kwa hiyo mimi lazima nitamfuata Mkwizu au nitajie ngoma za Bongo Flava alizofanya Mkwizu. Kama zipo.
Sizifahamu.
Wasanii anaowamiliki Mkwizu wote ni hip hop. Kwa hiyo yani lazima mimi moja kwa moja nitaenda kwa Mkwizu kwa sababu Mkwizu ni hip hop, kuanzia anachokifanya na anachokiwaza muda wote ni hip hop.
Yeah.
That's why inaenda kwake.
Imetokea tu jukumu la hip hop Makambako na kusini kwa ujumla kapewa TGWAN, ambaye huyo TGWAN kazi zake kama artist solo hazijatoka muda mrefu sana. Kwa nini unaamini bado kwamba wewe TGWAN anaweza kufanya, unaita watu wanakuja kiasi hichi? Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya watu wanakusikiza au wanakuzingatia sana kwenye vitu?
Mimi ni msanii wa Kilinge. Kwa nini nasema mimi ni msanii wa Kilinge? Mimi ni msanii wa majukwaa ambao nimepita majukwaa mengi. Haya majukwaa sio tu jukwaa, usimaanishe sehemu ambayo ina ni ile stage.
Yeah.
Naongelea ile spotlight.
Yeah.
Spotlight ndio jukwaa la msanii.
Ndio.
Mimi nimepita kwenye spotlight za hip hop zote. Kuanzia kwanza kwenye vipindi vya redio, kwenye TVs, mtaani, matamasha na kila kitu.
Matamasha. Yeah. Ndio.
Kwa kwenye zile spotlight zote ambazo zinahusu hip hop mimi nilikuwa na mada. Na mpaka leo mtu akikatiza mbele yangu ni mada, yani tuko tu kwenye hiyo engo ya muziki na kurap.
Una mada.
Sasa kwa nini napewa hilo jukumu? Kwa sababu tayari wa mbili havai moja nadhani.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yani sasa mimi eti unirudishe kwenye moja sasa hivi itakuwa uongo. Zaidi zaidi toka mimi nimeanza muziki wangu, ndio maana unaona sitoi solo project.
Mtu
Mimi huwa natamani sana ezi sisi wote twende mbele pamoja. Ndio hicho ambacho huwaga na natamani sana.
Ndio, ni kweli.
Sasa kwa nini huwa nafanya cypher na inaisha mpaka mwisho? Mimi kitu changu mwenyewe hata nikianza kukiandika naweza nisikimalize. Kwa sababu nakuwa naenda deep sana hata kwenye mawazo. Nikiwa nakiandika kitu nitataka hata kwenye visual kiwe ni kile ambacho nakiandika. But why cypher? Cypher ni platform, ndio jukwaa kama hivyo ambayo inaonyesha mtu ana kipaji, anatambulika, lyrics, kila chochote mtu anafanya ni platform ambayo sisi tulikaa kama team. Mwanzoni tulikuwa mimi, Dimondi na Mkwizu. Hao watu tutaendelea kuwaona hata kama tutabadilika, lakini nyuma ya pazia lazima tutawaita.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi Upo wewe Eddytz as a director mkuu, kwa sababu na wewe uliona huko nyuma mambo yanavyoenda.
Ndio.
Kwa kikubwa ni hicho mzee, yani cypher zitazidi kuwepo, platforms zizidi kwenda na watakuja wasanii wapya wengi sana ili twende mbele. Mimi kitu ambacho sijawahi kukipenda na sijawahi kukitamani ni kuwa at the top mwenyewe maisha yangu yote.
Ndio.
Kwa hiyo natamani pale at the top hivi tuwe wote, afu tunawaangalia wale waliokuwa wanasema sisi sio wakali, waje juu waone kama ni rahisi. Yeah.
Wasanii gani ambao wapo kwenye cypher hizi ambao ukiwaona kwenye kazi zao na mienendo ambao wanaenda unasema lile pale zao langu lile, nani aliamini?
Mi niseme ni wote, kwa sababu kuna wapo ambao walisizi nikawarudisha kwenye game, kuna watu ambao walikuwa hawapo kwenye game nikawaingiza kwenye game, na kuna watu ambao walikuwepo kwenye game nikaendelea kwenda nao mbele.
Ndio.
Kwa hiyo mi niseme nimesimamisha hii kitu. Sasa mimi mwenyewe sikuhisi kama itakuja kuwa kama hivi, lakini ilivyokuja kutokea hichi ndo nachoweza kuelezea.
Ndio.
Kwa watu wote ambao wako kwenye cypher, mimi niwashukuru sana kuanzia ujio wao. Shout out to Big Popa, rest in peace. Big Popa ni mtu ambaye alikuwa na vibe sana na alikuwa tunaenda naye mbele.
Yeah, rest in peace.
Sidhani kama kwenye miradi hii pia angekuja kukosa.
Na tunashukuru sana kwa muda wako brother. Neno moja la kushukuru kwa wasanii ambao wamehusika wote, kwa producer na wote ambao wamefanya Tigwan nikafika hapa leo.
Yeah. Cha kwanza mimi nimshukuru Digo Digo Makalapa, Felix Dizoro, Station, D Max au vipi eh? Tunakuja pale Don 14, kuna Friday Boy au vipi eh? Kuna Venture, kuna Ricardo Kazi au Kado Kazi, kuna mwanangu Mwesa Chaka Boy au vipi? Ukiachana na Mwesa Chaka Boy kuna Nilan Fati. Nilan Fati ametisha sana au vipi?
Ndio.
Ehe, baada ya Nilan Fati kuna Tima Boy yuko ndani, kuna Dogo Laban japokuwa hajatokea kwenye cypher, lakini mimi nashukuru kwa muda wake kwa kuja na kuja kuonekana, na Owen Flow Killer. Sasa huyu Owen Flow Killer, next page tutaongea vitu vingine kwa sababu sisi tunapenda anachokifanya hizi mashabiki. Eh bwana. Kwa mimi niwashukuru au watu wote na ambao sija comment chochote, it means let's put up, yani tutoke chini twende juu kwenye body of work yetu, tuongeze kitu. Msanii wa hip hop unatakiwa uwe na body of work, mwili wa kazi. Mwili wa kazi inamaanisha uwe na mixtape, uwe na album, uwe na EPs, uwe na ngoma official zikutoe chini underground twende juu. Tupac tunamuona alikuwa ni commercial rapper wa maisha yote, hamna mtu anayemfikia, labda mtu ambaye alikuja kuchallenge ule uwezo wa Tupac japokuwa alikuwa ashafariki ni 50 Cent. Ndio maana album ya 50 Cent ya Get Rich or Die Trying inaelezewa kama ndo album bora ya muda wote, kwa sababu ile ilikuwa ni very commercial na ndo ilienda moja kwa moja mpaka leo tuko nayo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Moja kwa moja.
Japo mimi namkubali zaidi J. Cole na albamu yake ya 2014 Forest Hill Drives is my all time favorite. Kwa tufuatilie hip hop inasema nini, tuangalie inspiration pia, kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Usije ukaamini wewe ndo unajiinspire mwenyewe, hiyo kitu haipo. Lazima uwe inspired pia, madogo inabidi kuwa inspire. That's it. Yeah.
Unawaambia wawe inspired, ndio. Wewe kuna watu ambao umewataja kama kina J. Cole, unawaangalia wana maalbum. Wewe pia upande wako sasa kama wamekuinspire hao majamaa, mbona album haiko, mixtape haipo, EP haipo, kazi kama kazi tu hazitoki, wanakuinspire vipi?
Wanani-inspire kwa njia nyingi. Cha kwanza mimi nikikaga huwaga naangalia J. Cole ametoa albamu yake ya kwanza lini? Alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa wapi?
Ndio.
Sijui umeelewa. Labda nikija nikimwangalia mtu mwingine kwa mbele ni J. Cole, lakini kwa bongo nitamwangalia Fid Q.
Ndio.
Fid Q alitoa albamu yake lini? Alikuwa na miaka mingapi? Sijui umeelewa. Kwa hiyo najiangalia mimi kwenye hii level ya time na sasa hivi teknolojia ilivyo speed. Mimi ni mtu ambaye ni kama nimechelewa, lakini it's my time bro. It's my time. Yani sasa hivi ni muda wa kutoa vitu, kwa hiyo watu wategemee vitu vingi. Huo mwili wa kazi ambao wanautaka wasubiri. Tusifikirie sana kuhusiana na kwenda tu mbele au kwenda juu, tuangalie kujitanua kwanza, mabawa yetu yakae imara ndo tupae. That's it.
Location size ya ndani kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Masai ndugu yangu, Masai nakuomba Masai nakuomba.
Yeah, Masai tunakuomba.
Yani tisha kwa Masai kwa niaba ya mkurugenzi mwenyewe ambaye katupa nafasi sisi ya kuwa ndani.
Ndio.
Masai, neno lolote moja kwa huyu mwana ambaye umemwona mchana na wengine wote, nini cha kuambia?
Mshikaji anajitahidi.
Sawa sawa.
Mshikaji anajitahidi, namwombea aendelee hivyo hivyo.
Majamaa ametisha.
Sawa sawa.
Anatisha sana.
Tunashukuru sana nyie mmefanya poa hapa, mmetugia location kwa kukunjua moyo.
Alipo mkurugenzi, tunashukuru sana mimi na timu nzima kabisa. Bila kusahau kuna watu kibao sana hapo nyuma ya kamera, hata kusema watashika waongea haiwezekani, lakini
Usimsahau mkurugenzi, unashindwa kumtaja vizuri, ni Blaza Godi almaarufu as Cowboy. Kwa sisi tunamshukuru sana mkurugenzi, na kwa lolote ambalo atatuhitaji sisi tuko mbele, sisi ndio vijana wa huu mji.
ndio.
Alafu sisi tutaipromote hii sehemu kivyo vyote, sisi ndo timu ya hii hapa hii sehemu, na kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Yani kiufupi sisi tuna mengi sana mheshimiwa.
Mheshimiwa, tuna mengi.
Tuna mengi sana. Kwenye kamera alikuwa Y Krask ambaye ni director ambaye kashuti mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Yani tulipanga sasa tutashuti, ngoja niko peke yangu, lakini kaja mwana tu kwa rafu katisha, katokea Rango katisha, kuna mwana anaitwa B25 mtumishi Baraka ametisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jua mvua kashika taa, Tallman mwenyewe.
Ndio, ndio, viatu vyake vimeloa.
Niko na vimeloa kinoma, niko na mwanangu Steve mwenyewe, Steve Mawigi. Njoo ndugu yangu. Njoo tu ndugu yangu.
Msahau nani kiredio.
Siwezi kumsahau Radio ndugu yangu, shwari.
Kama kawa.
Kama kawa, nimefurahi kuona kinoma ndugu yangu.
Burudani kabisa. Na mimi nimefurahi kuona sana pacha.
Nijua umeoa sio muda kwa kufika hapa itakuwa ngumu. Umefikaje hapa?
Hapa mwenye mke anatuma sana message na simu nyingi.
Naomba uwai, naomba uwai, asante sana.
Anasema naomba wai. Ila mke usijali, niko na tea, hamna kinachoharibika.
Comment moja kwa washikaji.
Ndio. Comment moja kwa washikaji.
Hapana noma. Hapana noma.
Mimi napenda kusema tunashukuru, na hizi ndo kazi zetu na hii ndo Makambako yetu. Na hawa ndo wanetu na sisi ndo wanao.
Ndio. Ndio.
Nimesikia jamaa kasema kwamba mradi ujao atatoa kuanzia studio, atalipia mpaka video, atalipia kila kitu.
Kwa hiyo
Ndio, ndio.
We, ni kweli mwanangu au ni furaha imezidi?
hiyo issue ni serious kwa sababu mimi kitu kinapenda.
Nakufahamu pacha.
Napenda sana familia.
Haina noma. Ndugu yangu Kiredio, nakuomba.
Napenda sana.
Huyu mwana ambaye akipendeza na vibe sana, lakini sasa hivi naona vibe kidogo imepungua. Shwari.
Shwari bwana.
Vibe hapa umeonaje kufika hapa, umekushiriki hivi unajisikiaje?
Aisee, kwanza yani nimependa kwanza kitu wanafanya.
Yeah.
Kwanza sikutegemea kwanza kwamba kitu kitakuwa kwa ukubwa huu. Kwa sababu mimi ni mpenzi pia wa hip hop, pia mimi mwenyewe nafanya hip hop. Lakini cypher zilizopita nimezisikiliza. Pia ninazo huwa nazisikiliza, lakini kwa hii kwangu mimi naweza nikasema ndo the best. Japokuwa bado watu hawaijatoka wakaiona, lakini kila mtu aliyeimba, aliyerapu, kila mtu katisha. Lakini pia nimependa baadhi ya msanii hapa alivyokuja, amekuja mbele ya kamera kusema bwana, mimi natangaza vita, natangaza rap. Ile ndo misingi ya hip hop, kwa sababu kwenye hip hop kuna zile nguzo tano.
Yeah.
Katika zile nguzo kuna moja ile tunaita ni kujigamba,
Bali.
Majigambo.
yani majigambo wewe. Kwa hiyo ni misingi mojawapo ya hip hop. Kwa hiyo na mimi nimwambie lile pambano mimi nalinunua kwa gharama yoyote, wakihitaji bifu ile ya kibiashara, kwa sababu mimi ni Mkinga, alafu mamangu ni Mchaga, kwa hiyo
Naelewa ndugu yangu.
Ndio.
hela itakuwa mbele wakati huo.
Ndio.
Hilo bifu mimi nitalinunua, waje kuhusu studio, kuhusu video, mimi nitafa wote wawili, ila mimi nitanunua hilo bifu.
Safi.
Kwa sababu hizo ni nguzo za hip hop na hip hop inaruhusu kitu hicho, kwa sababu na mimi mwenyewe huwa nafanya muziki naelewa.
Ndio.
Kwa hiyo nimependa sana, pia nimependa vile wanafanya, wasanii ni wengi. Sikutarajia vitu hivyo, nimezoea kuviona Mbeya, Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Sikuwa najua Makambako kuna kitu kama hichi. Japo niliwahi kuiona ile cypher, lakini ni muda mrefu umepita hatujaona kitu kama hichi. Kwa hiyo nikawa najua basi ile ishaisha. Lakini pia ni mshukuru Tigani hao bwana, jina lake linachanganyaga kile Tigan.
Tigwan. Tigwan Melisausi kabisa, Togama.
Kwa hiyo kitendo hichi cha kuwaunganisha watu hata wawili tu wakakusikiliza wakakufuata unachokifanya sio jambo dogo.
Ndio.
Kwa hiyo ni big up sana brother.
Sio jambo dogo.
Na sisi kwa sisi watu wa hip hop, endelea kushika hivyo mikono vijana, tufike mbele.
Safi, safi, safi. Uhakika, uhakika, uhakika.
Nimekusikiliza sana unasema hutaki kuwa juu peke yako, unataka mabadilishano.
Tuwe wote pale.
Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuishi binadamu.
Tuwe wote.
Nashindwa kuongea. Yo, it's your boy Tall Man Never Die. Mtoto wa Mungu, nipo na kijana wangu hapa. Mwana Farisayo. Ili hapa ni zao la kwetu kutoka nyumbani Makambako, kutoka kwenye lile kundi letu, kamrudia Mungu, anaishi maisha mazuri, ushirikiano wake ni mkubwa. Yupo kwenye Cypher, nimemuona hapa location, nataka nijue. Ndugu yangu B25 Flaco, Baraka jina la kitakatifu, shwari.
Shwari.
Imekuwaje uko hapa sasa hivi ndugu yangu, muda kama saa 7 inaelekea hii?
Hii ni kwa sababu tu ya upendo. Na upendo na ndugu zangu, jamaa zangu, yani napenda wanachokifanya. Kwa hiyo ilikuwa sio kesi mimi kuwepo maeneo kama haya.
Mimi namfahamu Baraka sasa hivi kidogo ameokoka, ni mtumishi. Sasa mambo ya music haya marabrapo haya, unajua muziki wa kidunia au msifu Mungu, yani imekuconvince vipi mpaka kufika hapa? Kwamba ni washikaji wako au tu ni kipato kimemfanya ufike hapa, kwamba unapiga deal au umekwaje?
Nimeshakwambia kwa sababu ni kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo hii yote ninayofanya hapa ni kwa sababu mimi napenda wanachokifanya. Napenda kuona wanafanikiwa, kwa hiyo nipo hapa.
Kwa sababu wewe sasa hivi ni mtu ambaye mfano wa kuigwa, naomba nikupe nafasi ya kuwashauri vijana wote wa mji huu na Tanzania nzima kwa ujumla. Unawashauri kitu gani bila mipaka?
Cha Cha kuwashauri sina, lakini tujishauri sisi wote.
Ndio.
Tuzirekebishe njia zetu, tumrudie Mungu. Hilo ndio swala kuu la kuambia kila mtu.
Kwenye umri ambao tuko ndugu yangu, Mungu tuko naye hivi sawa, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinafanya tuingie kwenye dhambi sisi, ujue bado vijana tuna vitu vingi sana, vijana maji ya moto, hatujaoa. Kwa hiyo kuna changamoto zinashindwa kutu shinda sisi nguvu. Wewe kwa upande wako ndugu yangu, labda maybe umeoa au kuna changamoto zingine unazishindaje? Yani kwa mfano upande wako
Ni changamoto?
changamoto fulani hivi umeshazielewa tayari za miemko ya mwili. Unajua sisi umri ambao tuko, maybe mimi sivuti bangi, sivuti sigara, situmii pombe yoyote, lakini kuna aina ya vitu vikija, kwa sababu mimi ni mtu kamili tu nitashtuka. Kwa upande wako ikoje?
Ni wewe tu unavyojiweka. Yaani ni wewe tu ulivyo set mindset yako kwamba
Wewe umefanikiwa kuivuka hii dhambi?
sijasema nimefanikiwa, lakini nikwambie ni wewe tu ambavyo unajiseti.
Ndio. Sasa wewe ndio mfano tuambie, yani inawezekana haiwezekani sasa kwa wewe ambaye unaishi.
Yaani inawezekana kwa sababu kwenye Biblia anakuambia naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo hii ninachokiweza mimi sio kwa sababu mimi nafanya, amna, ni yule anayenitia nguvu ndani yangu mimi. Ambaye
Wanasema msukumo wa familia au ile namna ya vijana wengi ambapo kwa Mungu kuepuka dhambi ya ngono na uzinzi huwa wanaingia kwenye ndoa mapema zaidi. Kwa upande wako ili wewe unaona liko sahihi liko sahihi?
iko sawa tu, ni wewe tu, kwa sababu hiyo ni mambo ya kiroho.
Liko sahihi.
Kwa hiyo wewe unavyoona roho yako inavyokushuhudia, ni wewe tu unachoamua kufanya.
Ncho kufanya. Kwa upande wako wewe ndugu yangu, tutegemee lini mambo yanakuwa safi? Tunavaa suti, tunajua mimi mwanao, Lini suti tunavaa twende tukasherekee? Nijue kusema mwanangu kuanzia sasa hizi hapa ameyashinda yote.
Hapo cha kukwambia ndugu yangu. Ni Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Asante sana ndugu yangu. Huu ni B25 Studio mwanangu. Unapiga picha kali zote unazofahamu. Mimi sijapiga picha nje na hapa ndugu yangu anatisha sana, lakini kwenye masuala mengine haya tunapishana mno. Tuombe tu Mungu uzima uwepo, tunafanya kazi kwa umoja hivi hivi. Tunashukuru ndugu yangu. Endelea kuwa na sisi, tuombee mno, tuombee mno. Wa Classic usisahau kumuombea.
Tuombe kwa pamoja.
Usisahau kuombea wa Classic ndugu yangu.
Tuombe kwa pamoja.
Wa Classic ni mtu ambaye amekuwahi wewe, yuko kwenye ndoa tayari. Kwa hiyo kama unaweza kumuombea unamuombea. Kama kuna majaribu nini, changamoto, usijue kwenye shida na raha, muombee wa Classic.
Haina shida. Tuombe.
Unamwambia kinini anakuona pale wa Classic kama inawezekana, lakini
Akaze buti tu.
akaze butu kwenye ndoa au akaze butu hapo.
Kote, yani kwenye kila jambo unalofanya kazi.
Mimi nitakuwa mnafiki mno usipomalizia mwanangu. Katika watu ambao wanavurugwa na tabia za TGWAN kwenye masuala ya mahusiano, Baraka namba moja kiukweli. Baraka, umeona situation za TGWAN zote, unawafahamu watu wake wote. Sasa niambie nini cha kumshauri TGWAN kwa sasa hivi kuhusu mahusiano? Tumalize.
Mimi brother sina cha kumshauri. Ni mimi basi tu, yani kwa nilipofikia kwa brother mimi sina cha kumshauri.
Umechoka. Yaani umeongea yani ilikuwa
Sijachoka, ila sina cha kumshauri. Mimi nipo tu namsikiliza tu brother wangu. Unajua namsubiri tu.
Unamsikilizia. Unamsubiri wapi? Kwenye ndoa au kwenye nini?
Popote pale ambapo tutafika mimi nitakuwa nipo naye sawa.
Kwa hiyo uko wewe uko upande wako hapa, akiwa hapa sawa, akiwa hapa sawa, au kuna upande wetu unaweza kukaa.
Ai, kuna upande tu na kiwa mimi naweza nikakaa.
Kuna upande mwingine.
Lakini saizi tu mimi nipo naye tu hivi sawa.
Sasa ujue mtu tu akiwa na vitu vingi ambacho anatakiwa tu kupewa ni ushauri. Kwamba mimi unaweza kumwambia Eddie bwana, punguza wanawake hawa, tulia sehemu hii ndo salama. Ushakumshauri maybe.
Mimi nishakumwambia kitu kimoja. Mimi brother nishakumwambia kitu kimoja, kwamba brother mimi nakuheshimu sana.
Baba Steve.
Lakini inaniuma watu kwa nini wanakuheshimu?
Watu gani ambao wamheshimu Tigwan? Inawezekana kabisa.
Basi tu kuna watu wanamchukulia poa brother. Wana
Tuweke vizuri hapo, watu wanawake, wanaume au wapenzi wake, kusema watu watu kwingine kama sisi tusije tukaeleweka vibaya.
sasa hayo ilikuwa ni personal, mimi na Togama tuliongea hii kwa.
Ni personal. Mshauri basi hata kuhusu Mungu, maana yuko akushauriki tayari.
Na nishamwambia sana.
Ushamwambia sana. Basi mimi naomba nichukue nafasi hii kuambia ndugu yangu wachane Katogama, tumrudie Mungu ndugu yangu.
Nishamwambia sana.
Haya mengine yote Mungu atafanya tuyashinde na tuyaweze katika njia itupasayo. We out here, we outside now. Nilikuwa hapa nyuma ya kamera, yupo Y Classic, mimi ni yule yule tall man never die, mtoto wa Mungu Eddytz. Yeah, we out.